Karibu, hii ni Mpenja TV na mara zote tunapokutana hapa tunazungumza michezo. Mimi ni Latifa Anafi anayehakikisha anakuletea picha hizi kwa ubora wa hali ya juu. Anaitwa Lugda Pablo na Mpenja TV mara zote sisi tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wall Pots kutoka Magic Builders. Hivyo unahitaji ukuta wako kuulinda kweli. Unahitaji kuulinda ukuta wako usiweze kupata fungus, usibanduke banduke. Unakuta nyumba ule lile tofali la chini lile linalika kiasi cha kwamba ukienda hata kupeleka vidole hivi unaweza ukaingiza ndani ya nyumba. White Skim Wall Puts ipo kwa ajili ya kutibu kitu kama hicho. Ukitumia utafanya ukuta wako kudumu kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia ninazo habari njema kwa wale ambao wanahitaji kupata simu za mkopo. Maduka Mandasi Store yapo kwa ajili yako. Cha kufanya, sogea duka lililo karibu na wewe ili tu uweze kujipatia simu hiyo ya mkopo kutoka kwenye maduka ya Mandasi Store. Ili uweze kupata simu, nenda na vitu vya aina mbili. Moja ni vitambulisho. Vitambulisho hivyo vinaweza kuwa ni vya kupigia kura, NIDA au Taifa, lakini pia leseni ya udereva. Na namba mbili ni pesa ambayo unakwenda kuanza nayo na baadaye unalipa kidogo kidogo ili tu uweze kupata simu hiyo ya mkopo. Unasubiri nini? Muda ndio huu. Na mara baada ya hayo yote, tukishuhudia klabu ya Young Africans kwa msimu 2024-25 wakiweza kutoa mataji matano ama makombe matano tofauti kwenye mashindano mbalimbali. Makombe haya yakiwemo ni Toyota Cup ambayo walitoa pale Afrika Kusini, lakini pia ngao ya hisani ambayo walitoa mbele ya klabu ya Azam FC, lakini pia kombe la ligi kuu ya NBC ambalo pia wamelitoa mbele ya mtani wao Simba Sports Club, bila kulisahau Muungano ambalo walilitoa pale katika kisiwa cha Pemba, huku wakimaliza na kombe la CRDB ambalo walilipata mbele ya Singida Black Stars kwenye uwanja ule wa Amaan Complex pale Zanzibar. Na uzuri ni kwamba timu ya Mpenja TV tulikuwa mashuhuda na tulikuripotia kila kitu ambacho kilitokea kwenye fainali ile, Young Africans wakiumaliza msimu kwa mataji hayo matano. Na nikukumbushe kwa msimu huu Young Africans imepita kwenye mikono ya makocha mbalimbali ikiwemo Miguel Angel Gamondi ambaye hivi sasa ni kocha mkuu wa Singida Black Stars, Singida Black Stars ambapo imemtambulisha kwamba itakwenda kupatiwa huduma na kocha huyo Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, kwa mwaka mmoja wa mashindano ujao, ambapo Singida pia ikumbukwe wana ushiriki katika michuano ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mbali na hapo, baada ya kutofanya vizuri kwenye mechi mbili mfululizo ikiwemo mechi ya Azam FC na Tabora United, Gamondi alipewa mkono wa kwaheri. Baada ya hapo, klabu ya Yanga ilijiunga na kocha Sead Ramovic ambaye hakuhudumu kwa muda mrefu sana. Aliondoka ndani ya klabu hiyo na kutambulishwa kocha Miloud Hamdi ambaye amekuwa nafasi nzuri na kumaliza msimu akiwapa Young Africans mataji hayo matatu: Muungano, ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la CRDB. Tunavyozungumza hivi sasa, Miloud Hamdi si kocha tena wa klabu ya Young Africans, akiwa ametambulishwa na klabu ya Ismailia pale Misri, lakini pia klabu ya Yanga ikimpa thank you, ikiwa ni kiongozi ambaye amefungua thank you katika kuelekea dirisha la usajili. Je, ni kocha wa namna gani ambaye atakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans kuelekea msimu wa mashindano 2024, msimu wa 2025, msimu wa 2026, wakiwa katika michuano ile ya ligi ya mabingwa, lakini pia ligi ya NBC. Ni kocha wa namna gani hiyo? Nafasi ya kuweka comment yako hapo na tutakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Na kwa upande wa klabu ya Simba, nyota ambaye ameiaga klabu hiyo ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuaga mashabiki na pia kwa uongozi wa klabu ya Simba kwamba anashukuru kwa kile ambacho kimetokea na muda wa kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini mpaka hivi sasa miongoni mwa timu ambazo zimeshafanya usajili ni klabu ya Azam FC ambayo imemtambulisha usiku mnene kweli kweli beki wa kati Lameck Lawi kutokea Coastal Union. Tukumbuke kwa msimu uliopita Lameck Lawi alizua mgogoro na klabu ya Simba wakiwa wanamhitaji, maneno ya hapa na pale, story nyingi, lakini mwisho wa siku tunashuhudia Lameck Lawi ni mali ya Azam FC msimu wa 2025, msimu wa 2026. Labda nikukumbushe tu nyota ambao wanakisiwa kwamba wameshamaliza pengine wasiwepo kwa msimu ujao. Hapa namtaja Kennedy Musonda, nyota wa Zambia huyu ambaye amekitumia kikosi ya klabu ya Yanga. Unaweza kukumbuka pia hata kwenye sherehe za paredi Kennedy Musonda hakuonekana, lakini inatajwa kwamba ni tayari si mali ya klabu ya Young Africans, japo bado hawajaweza kuthibitisha. Lakini pia ALLY Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo, amenukuliwa akizungumza kwamba takriban nyota ama mastaa 7 wa klabu hiyo ya Yanga hawajaongezewa mkataba mpaka hivi sasa, licha ya kwamba mikataba yao imeshatamatika. Nyota hao ni Pacome Zouzoua, raia wa Ivory Coast huyu, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye pia hajaongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africans. Khalid Aucho naye pia ni miongoni mwa nyota ambao mkataba umeshatamatika, lakini bado hajaongeza kandarasi hiyo ya kuitumikia klabu ya Young Africans. Clatous Chota Chama pia akitoka Simba akijiunga na klabu ya Yanga kwa mwaka mmoja, pia naye ameweza mkataba, lakini bado hawajapata nafasi ya kuongeza mkataba ndani ya klabu hiyo. Na nikinukuu kile ambacho alikizungumza rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said kwenye paredi wakati wametoka airport pale wakielekea makao makuu ya klabu yao Jangwani, alizungumza kwa furaha kubwa akisema kwamba Chama bado yupo sana Jangwani, yatakwenda kutimia, tusubiri tuone. Lakini pia Dickson Job, BBD Big Brain Defender, naye pia ni miongoni mwa nyota wa klabu ya Young Africans ambaye mpaka hivi sasa inatajwa kwamba bado hajaongeza mkataba wa kuitumikia klabu ya Young Africans kwa msimu ujao. Mudathir Yahya basi pia Mpenja TV tumekuwa mashuhuda tukimhoji mara baada ya kutoa taji la ligi ya NBC kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Alizungumza mkataba umekwisha lakini hajaongeza, na zipo timu nyingi zinamhitaji. Bado anaendelea kuwasikiliza viongozi wake, lakini yeye chaguo lake nambari 1 ni klabu ya Young Africans. Kennedy Musonda pia ambaye nimekupa taarifa zake kwamba anatajwa sana kuto kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao kutokana na kile ambacho kinaonekana hayupo, hakuonekana kwenye paredi, hakuonekana kwenye mechi kadhaa na mambo mengine. Pia ni miongoni mwa nyota ambao bado hawajaongeza mkataba. Ni takriban mastaa 7 ambao nimekutajia, lakini pia wapo nyota wengine ambao pia mikataba yao bado hawajaongeza. Na wapo pia ambao tetesi za usajili zinasema kwamba wanaweza wakaachwa licha ya kwamba hawajamaliza mikataba yao. Nyota hawa wanatajwa kuwa ni Jonathan Ikangalombo na nyota wengine. Wewe ili uendelee kujua nyota hawa ambao wameshamaliza kandarasi zao na hawajaongezewa mkataba, lakini wale ambao hawajamaliza na wataachwa, endelea kukaa karibu na Mpenja TV. Latifa niko hapa na nitakuwa nikiwahadithia ni nyota wa namna gani. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Naitwa Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hakikisha unakuwa kwanza kupata habari zetu kwa kuweka notification on ama kusubscribe ili uwe wa kwanza, na hakikisha una like na kucomment kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba.